Na mtu mzima Nasibu Abdul Isaac Juma, wengi wakimfahamu kama Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambaye amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989 mpaka this time around ana jumla ya miaka 31 na amezaliwa maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa record label WCB Wasafi, Wasafi Media, Zoom Extra, lakini pamoja na Cheka Tu. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkari ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 ambaye alisaniwa chini ya record label WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga toka mwaka 2015 na kumwachia mwaka 2019. This time around ameweza kumpa heshima kubwa msanii Diamond kwa kutambua kwamba ni moja kati ya watu ambao waliweza kumheshimisha na kumweka kwenye game la muziki wa Bongo Flava na kuweza kumtambulisha kwa mashabiki wake ambao this time around ndio wanaompa ugali na kumfanya HARMONIZE anazidi kung'aa. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide this time around yuko nchini Marekani. Na ameenda Marekani kufanya nini? Ameenda Marekani kwa ajili ya shows zake ambazo anaziita HARMONIZE to the World Tour, ambazo tayari ashakusogezea ratiba, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media tayari tushakusogeza na ratiba ya HARMONIZE the way ambavyo itaweza kuhappen yeye akiwa nchini Marekani. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima HARMONIZE ameweza kumheshimisha mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga kwa kile ambacho amekifanya akiwa nchini Marekani, na watu wengi wameweza kumpongeza mtu mzima HARMONIZE. Sasa muunganiko wa stori zote hizi naenda kusogeza nazo this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza bila shaka umeyabonyeza. Kama utakuwa umeyabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yamekuwa colorless. Na hiyo inakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kuanzia January to December tumekuwa tukiunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. As I told you kwamba mtu mzima HARMONIZE ameweza kuthamini mchango wa mtu mzima Diamond Platnumz, the way ambavyo alimtoa shidani na kuweza kumtambulisha ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pale ambapo alimtoa na ngoma yake ya Aiyola. Tunafahamu HARMONIZE alivyoondoka kwenye record label ya WCB Wasafi mwaka 2019, hakuondoka kwa uzuri kutokana mwenyewe alishawahi kuweka wazi kwamba aliweza kuuza nyumba zake ili aweze kulipa ile shilingi milioni 500 na ndo akaruhusiwa kuendelea kutumia nyimbo na akaweza kutengeneza record label yake ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambazo zinafanya poa kutokana kwamba zimewasaini wasanii ambao wana vipaji vizuri, ukimwongelea Angela, ukimwongelea Ibra, Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ukamwongelea mtu mzima Kill Chidi, ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Sasa watu wengi wameweza kushangaa kuona HARMONIZE bado ana TATTOO ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga ambayo ameichora kwenye mkono wake wa kushoto, na HARMONIZE ameposti picha hii kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na watu wengi wameweza kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya. It's just like a sign of commemoration kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga aliweza kumfanyia maishani. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao hawastahili kufuta TATTOO zao kama ambavyo alifuta TATTOO ya Kajala, lakini this time around ameona sio kesi wala sio dawa yeye kufuta TATTOO ya mtu mzima Nasib Abdul Juma Isaac, wengi tukimfahamu kama Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Father Abraham na majina mengi kibao. Sasa pia kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima HARMONIZE pamoja na mnyama mkali Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga wote ni watu ambao wameachia ngoma na ngoma zao by the way zinafanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti, nikizungumzia Boomplay, nikazungumzia Audiomack, namaanisha Apple Music, namaanisha Deezer, namaanisha digital platform tofauti tofauti. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara. This time around ngoma yake ambayo aliachia ikiwa ya mwisho inazidi kubang bang kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini si tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukizungumzia kwenye clubs ni moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufanya poa kabisa. In case you don't know, ngoma ya Teacher ambayo ni ngoma ya mwisho ya HARMONIZE Kuweza kuiachia. Ameiachia wiki moja iliyopita, huku imetazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 3,400,000 kwenye mtandao wa YouTube. Imepata likes zaidi ya 55,000 na dislike 3,600, huku imepanda kwenye YouTube channel ya Mnyama Mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imepata zaidi ya comments 9,100, kitu ambacho si kidogo pia. Pia inabidi ufahamu kabisa kwamba mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje. Imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube ukiwa imetazama na watu zaidi ya milioni 2,100,000, lakini likes zaidi ya 88,000 zimeweza kuonekana kwenye ngoma hii. Dislike 3,300 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Diamond Platnumz, lakini hivyo hivyo imepanda kwenye YouTube channel ya mnyama mkali Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,600,000. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba comment zaidi ya 14,000 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo ameenda Marekani kwa ajili ya show zake. Na show ya kwanza, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, niliweza kusanua nayo kwamba aliifanya Ohio, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa japo haikujaza watu wengi, na wabongo waliongea sana. Lakini ilivyofika tarehe 5 Septemba 2021, HARMONIZE alisimama kwenye jukwaa la show ambayo imeandaliwa na promoter wake ambaye anafahamika kama DJ Storm 6, na HARMONIZE aliweza kukiapenisha, na ilikuwa show hiyo inafanyika Houston, Texas. HARMONIZE ni moja kati ya watu ambao aliweza kufanya show babu kubwa na mashabiki kutokea USA wameweza kukubali kile kitu ambacho mnyama mkali HARMONIZE aliweza kuwapatia. Tunafahamu the way ambavyo HARMONIZE amekuwa akifanya vyema pale ambapo anapatiwa nafasi ya kuweza kusimama nyuma ya kipaza sauti na kuweza kukipakaza. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo anasubiria kufanya show tofauti tofauti, lakini show kubwa, moja kati ya show ambayo anasubiria ni show ambayo ataifanya tarehe 1, itakuwa ni tarehe 1 Oktoba, ambapo atafanya One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo huwaga yanawakutanisha wasanii kutoka pande tofauti tofauti hapa Afrika. Ukiwazungumzia kina Wizkid, ukimzungumzia mtu kama Davido, ukiwazungumzia back in days, mtu mzima Diamond Platnumz aliwahi kuperform kwenye shows hizi za One Africa Music Fest. Kwa hiyo HARMONIZE ni moja kati ya watu ambao wataweza kusimama katika majukwaa na kuweza kuiwakilisha vyema Tanzania. Ambacho nategemea na maoni yako, lakini kwa niaba ya Elly Media na watoto wa Elly Media tunapenda kutoa pongezi kwa mtu mzima HARMONIZE kutokana na heshima ambayo anazidi kumpatia Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi hajawahi kufuta TATTOO yake kutoka katika mwili wake. Hii ni heshima kubwa ambayo kila mtu anatakiwa aifahamu pia. Ambacho nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao wameweza kutisha kinoma noma. Ebana, na sign out.